Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia kijana aitwaye Humphrey Francis Kihali, miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya baba yake mzazi aitwaye Francis John Kihali, miaka 50, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Awali Septemba 10, 2023 majira ya saa 10 dakika 45 jioni huko eneo la Ilemi, mtuhumiwa alimvizia baba yake ambaye nishamtaja pale juu akiwa chumbani kwake na kisha kumpiga kwa kutumia ubao, ambapo alikimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya na kufariki dunia leo Septemba 11, 2023 majira ya saa 1 na dakika 30 asubuhi. Pamoja na uchunguzi wa awali kubainisha kuwa mtuhumiwa ana tatizo la akili. Uchunguzi unakamilishwa ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuatwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wazazi na walezi ambao wana watoto wenye changamoto za afya ya akili kuchukua tahadhari kwa kuweka uangalizi madhubuti na kufuata maelekezo ya utumiaji wa dawa wanazopewa ili kuzuia madhara makubwa haya yasitokee katika familia zao.
Jana mida ya saa 10 tulikuwa tumetoka kanisani, nilimkuta babu yupo salama kabla hajapigwa. Nikamuuliza babu, umelala? Akanijibu akasema ndio. Nilikuwa nasema nikamwambia hamna. Nikapeleka mkaa nje nikarudi. Ile kurudi ndio nikawa nimemkuta babu amelala chini, lakini damu zinavuja kichwani. Hapo alikuwa anaongea lakini nikamuuliza tena simu, babu, simu yako iko wapi? Akasema ipo ndani. Nikaenda nikatafuta sikuiona. Ikabidi tena nimtafutie mjomba mwingine. Nikaenda nikamkuta kule chini kwa mama, nikamwambia mjomba, kule babu amepigwa amelala. Akaniambia haya twende. Ndio tukawa tunakuja hapa, tukamkuta bado amelala, lakini damu zilikuwa zinaendelea kumwagika kichwani. Ndio tukawa tumeita bajaji, walimbebelea wakamweka kwenye bajaji, wakaenda naye mkoani. Baada ya kwenda naye mkoani, wakina mama walivyokuwa wamemwacha ile saa 2, walimwacha tu yuko vizuri, wakina bibi walibaki. Mida ya saa 4 inaelekea saa 5 alikuwa bado tu ni mzima. Ndio wakawa wamerudi huku, wakawa wameenda wamenunua kuni ili kwa ajili ya kumpikia chakula. Amefika saa 11 tukamkorogea uji, wakawa wameenda. Wanafika kule wanapokea taarifa kuwa amekufa.